Hatimaye tunasonga mbele katika sehemu ya tatu ya mashine kali unaweza kuita Undercover. Mzigoni kama kawaida the King Kankili kutoka Full Respect Family. Sambamba na ukali unaweza kujiita Skylord Studio, unaweza kupatikana pale Kionda Mazimbu Road sokoni Morogoro. Unapofika pale katika ofisi zao ni kuweza kujipatia movie zote kali kutoka Full Respect Family. Nazungumzia single movie pamoja na seasons za aina zote. Lakini bila kusahau pia wanatengeneza na kuweza kuprint kadi. Wana print t-shirt za Skylord Studio. Unajipatia huduma mbalimbali bila kusoma memory card, flash disk, wanatoa huduma M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. Makava ya simu yanapatikana, zile screen protector pia zinapatikana pale kwao. Na mambo mengine kibao zaidi na zaidi unawasaka Skylord Studio. Habari ya pale Kionda Mazimbu Road Morogoro sokoni. Twende sawa basi kujua ni yapi iliweza kujiri zaidi. Bila kumsahau mtaalamu anaweza kumuita Lazy Studio, anaweza kupatikana pale Iringa njia panda Mtwivila sambamba na pale Kihesa sokoni. Unajipatia movie zote kwa bei jumla na rejareja. Amadi Studio ni pale Shinyanga, nguzo 8 karibu kabisa na Dampo. Unampata Amadi Studio. Lakini kumbuka hawa Skylord pia wanasafisha picha na mambo mengine kibao zaidi na zaidi. Unapata zile AV cable, USB, charge original za simu na kadhalika. Hii inapatikana Full Respect Family. Ni mashine nyingine mpya kabisa. Mzigoni ni The King Undercover. Woda ni shida baba. Okay, basi bila kupoteza time tujiunge katika sehemu ya tatu. Hatimaye hii hapa ni sehemu ya tatu inazidi kuweza kusonga mbele, mashine kali unaweza kuita Undercover. Tukiwa tunazidi kuweza kupata hadithi kamili ya kuweza kujua hawa askari wa polisi wapelelezi waliotumwa kazi ya kuweza kudhibiti magenge ya kiuni yalikuwepo ndani ya Bangkok baada ya kuweza kusepa China. Serikali ya China imeamua kuweza kuvalia njuga ili swala kuhakikisha kabisa kwamba wanadhibiti hizi biashara za kiharamia za uuzaji wa madawa kulevya, kwa sababu ni kitu ambacho ni hatari sana hapa duniani. Kuna balaa zito si kitoto kwa mbele kati ya Mr. Cheng pamoja na Mr. King. Basi twende sawa moja kwa moja katika sehemu ya tatu. Kazi ikiwa inaendelea, kazi iliweza kupewa taza, kapewa siku moja kuhakikisha kabisa kwamba chemical, yani ule uchanganyaji wa kuweza kuipata ile cocaine original inakamilika. Mr. King yuko mbali, kila baada ya muda hurudi na kuweza kukagua kazi imefikia wapi, na ulinzi wa kutosha sana. Hili ndo kundi anaweza kuleta Golden Triangle lamilikiwa na boss, big boss, unaweza kumuita Mr. King, anajiita mfalme. Wanachungulia kazi inavyokwenda.
执行的怎么样？还不行，还在生产呢。
Vipi kazi inaendeleaje? Ambia basi sijajua mheshimiwa. Hakuna majibu yote ya kusema kwamba kazi imekwisha. Isije kawa anatupotezea muda kuchezea mchezo wa ajabu, akawa anafanya kazi ambayo hajui. Maana sintomwacha, lazima nimuondoe. Hataki kupoteza muda kwa sababu anatumia gharama nyingi sana. Sasa hataki kuweza kuingia katika hasara, kulipa vijana, kuilipa serikali, pesa yake itarudi vipi? Lazima kuipata cocaine. Fungua mlango, nataka niweze kuingia ndani. Bosi anataka kuweza kujua vipi umefikia wapi.
Akampatia kichupa juu ya kokeni aliweza kuitengeneza. Ndio yenyewe. Ana kijana wake wa kuweza kutesti.
试一下。
Hebu onja kwanza kama ndio yenyewe. Kama sio yenyewe atanipa habari. Huyu ndo teja original. Kwa anajua kitu original na grade ya kawaida. Sasa nataka ile yenye steam yenyewe. Ni ukiipiga mzee ni kwamba unajisikilizia baba mwana, yaani uko jalalani unajiona uko Canada. Hiyo ndo wanaoitaka hiyo. Ambia bosi hapa hamna kitu, hii ni ile ile tu hii. Pumbavu. Leta bastola hapa. Wewe mpumbavu unataka kufa?
这是什么东西？
Nakwambia unanitania.
行啊，你就等死吧！
Ndio kazi iliweza kupatia. Mheshimiwa tafadhali naomba kunipa muda.
我他妈改变主意了！
Nipe muda kwa sababu ukiweza kufosi nitashindwa kuweza kuifanya kazi kama unavyoweza kutaka.
不想再浪费机会。
Sina muda kuweza kupoteza. Naenda nikirudi nao umekufa. Nataka ukitoka hapo ndani utoke na majibu sahihi. Sitakwenda mahali yote na kusubiria hapa hapa.
大陆啊，你知道
Mr. Cheng anamiliki bonge eneo.
的代价，
Alikuja
可是你
ili alikuweza kuingia sasa makubaliano ya kijana anaweza kumuita Dalo baada ya kuweza kukubaliana.
我也不知道把老钱打死了。我当时看
Niambie nini ambacho unakihitaji katika maisha yako. Ambie yuko mtu wa pekee ambaye ni thamani ya maisha yangu, sihitaji akaweza kuishi maisha magumu ama kuguswa, bali nahitaji aweze kuishi maisha mazuri kama nilivyoweza kumwahidi.
可是谢郝总的
Hayo yote yataweza kutimia kutokana na ufanyaji wako kazi,
早
uaminifu wako kazi na uwezo mkubwa uliokuwa nao.
您放心，后一定好，绝不辜负。
Basi natumai yote unaweza kuhitaji utaweza kuyapata.
大陆刚来对公司不太了解，
Mimi kama nilivyoweza kuambia kwamba kwangu hilo sio tatizo.
还在安保部
Nahitaji vijana wenye nguvu.
了解一下公司的情况。
Na kama ni kuhusiana na swala la serikali, serikali haitaweza kusumbua wewe wala haitaweza kutusumbua sisi.
顺便吧。
Nafahamiana watu wengi sana. Karibu. Kazi itaanza muda si mrefu na utashirikiana na wenzako, ratiba zote nitakupatia. Ameshatambua kijana ni sniper wa maana. Wewe ni mmoja kati ya mabodyguard atakayeweza kumsaidia katika kazi yake, kwa sababu biashara kama hii kuaminiana inakuwaga ni ngumu, kwa sababu ni biashara ya kimafia mafia. Kuna mtu ambaye anataka kuweza kutoa pesa, pesa yake kaondoka bure bure, anataka achukue pesa abaki na mzigo pia, yaani faida mara mbili. Yaani biashara ambazo kuaminiana inakuwa ni ngumu. Baba, kuna mambo akawa anajaribu kuweza kuyakumbuka. Kazi Jiang Shengfu alikuwa akiweza kuifanya katika ule uchanganyaji. Sasa baada ya kuweza kukumbuka, naye ikabidi kuweza kufanya vile vile, labda anawezekana kuweza kupata kile ambacho anakihitaji. Kijana kaja huko anamwambia bosi, zamu yangu ya shift nafikiri imeweza kuisha. Mbwa mkubwa wewe. Kaka yuko nje. Wewe unakujipangia au mimi ndio nimekupangia shift, mpumbavu wewe? Toka huko. Baada ya muda Taza anatoka ndani akiwa mwenyewe amenywea sana. Hana furaha hata kidogo.
怎么样？弄好了吗？
Vipi, kazi imeisha?
我问你，弄好了吗？
Nakuuliza, kazi imeisha au umekubali kuweza kufa?
我回去看看。
Naingia ndani nikikuta umefanya upumbavu. Nikitoka na maisha yako na yenyewe pia hayapo. Taza huzuni aliweza kupata kile ambacho aliweza kukifanya. Hakutaka kiweze kuwa, lakini tayari kimeshaweza kutimia. Hii italeta athari kwa watu wengi sana. Dogo akaonja. Baba, hii ndio yenyewe mwana. Hey, yenyewe. Wacha acheke. Unajua mtu anahisi anapaa. Vipi? Bosi, kitu chenyewe hichi. Ala.
Taza alijilaumu sana kwa sababu wenyewe ameleta matatizo makubwa sana ulimwenguni. Kazi nzuri.
这么多东北水里，
Kwa sasa utaishi kama mfalme hapa.
你们老家还有牛逼！
Chochote utakachokihitaji utakipata kwa wakati. Yaani kuanzia sasa utakuwa upande wangu wa kushoto.
今天晚上我们搞个庆功
Aliwaambia vijana, ule wakati wa kuweza kusherekea, kuishi maisha ya kifalme, sasa wakati huo umeshaweza kufika, ni wakati wa kuweza kuvuna matunda. Taza alilia sana sana tu, hakutegemea kwamba lingeweza kutokea. Sasa akatengeneza kitu ambacho kikiweza kuingia katika jamii, vijana wengi sana wataangamia.
怎么选来选？
Sasa ndani ya serikali ya China ilikopo Beijing,
怎么了？别说是有前科的人，
kuna ripoti tayari walishaweza kuzipata,
同志都不能保。
na taarifa walizokuwa wameweza kuzipata ni taarifa ambazo ni nzito,
万一经受不住考验怎么办？
kwamba tayari ni makosa yameshaweza kutokea, na muda si mrefu haya madawa yataanza kufanya kazi.
毒品跟传统三维
Haya madawa ya kulevya muda si mrefu yataanza kuweza kuingia sokoni.
的状态，
Kwa mataifa yalikopo jirani na Bangkok, unazungumzia Burma, unazungumzia China, Japani na mataifa ya kigeni mengine kama Marekani, haya madawa ya kulevya ni lazima ataweza kuingia.
幻想会杀死家是。
Sijui tufanye nini au tutatumia njia gani kuweza kudhibiti.
两红光，请问有什么需要吗？
Ulikuwa wapi?
那个毛师傅，
Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Nahitaji kuweza kufanya massage.
今天哪不舒服？
Kilichokuleta hapa nini na wewe?
我这颈椎有点麻啊。
Mwili wangu naona kama uko freshi. Wewe nimekuja hapa kwa swala moja tu, kuweza kuweka poa unichuechue, hakuna shida.
要是不怕暴露，
Ni ndugu.
我就给你。
Wanafahamiana vyema zaidi. Lakini kaka mtu naye anaonekana kama ni mpelelezi wa kisirisiri, ikionekana kwamba hapa anafanya kazi za kuweza kuchuachua tu. Lakini kuna kazi nzito sana anaweza kuifanya. Ila ndugu yake huyu ni mwanajeshi, na kazi ya jeshi aliweza kuiacha kwa kipindi kirefu. Kuja kwake Bangkok ni kuweza kuanza maisha mengine mapya.
在这放空
Kwa hiyo akawa ameweza kufungua restaurant na kufanya fanya biashara ndogo ndogo. Lakini ananiambia kuna jambo ambalo nataka niweze kuambia. Kitu gani? Ananiambia ni kuhusiana na mtu mmoja unaweza kumuita Taza. Unajua Taza alikuja hapa. Na Taza kama unavyoweza kujua, kila ambacho anachokifanya sio watu wengi wanaweza kujua kwamba yuko hapa kwa sababu gani.
心情很
Ila habari ambazo aliweza kunipatia kidogo ziliweza kunishangaza kwamba hili linaweza kuwa ni tatizo kubwa, na kama halitaweza kudhibitiwa kwa wakati, basi tutakuwa tumeweza kutengeneza ugonjwa ambao utaweza kuathiri watu wengi sana.
上级下了新的指示，
Unapaswa uweze kuwa makini kwa kila kitu ambacho unakifanya, kwa sababu kama utathubutu kuweza kujiingiza katika hili swala, kumbuka watu unaweza kudili nao sio watu ambao ni wazuri, na endapo hili litaweza kugundulika, hakika hata maisha yako huenda akaweza kuwa kwenye hatari, na mimi siko tayari kuweza kupoteza.
切如
Hata kama unafanya kazi ya kuhitaji kuweza kushirikiana na Taza kwa kila kitu ambacho nakwambia, inabidi uweze kuwa makini. Hawa watoto wanatambuana kitu gani kilichoweza kuwaleta hapa, lakini huyu mmoja ni mwanajeshi
决定
na huyu ni brother kwake,
之后，
anamheshimu na anampenda mno.
他就可以
Sitegemei siku moja kuweza kupoteza, kwa sababu maisha yangu yatakuwa hayana thamani tena. Wala usijali.
不用看我，
Kwa hiyo naomba ubaki na mimi
我们都会回去的。
na usije ukaweza kuniacha. Swala la kuweza kuondoka nyumbani na kuweza kuja huku nilikuja kwa sababu yako pia. Sasa ni masuala ya kupari. Mr. King anaamini pesa nje nje, biashara zimeshaanza sasa, kusanya mademu wa kutosha. Taza iko zake anapata pombe, lakini Taza hatujajua naye kilichomleta Bangkok nini.
Kamatia mtoto baba, kamatia. Taza. Mbona unakaa mbali? Njoo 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 huku. Sasa hivi anamheshimu sana Taza kwa sababu hili ndo jicho lake, hii ndo pesa yake. Njoo tukae hapa tupige pombe. Kaa hapa, mabinti wote wa kwako hao.
你大哥来啊！
Kitu hichi hapa baba, vipi? Una testi? Anaambia hapana. Leo nataka niweze kunywa pombe, sitaki kuweza kutumia madawa kulevya yote. Ambia acha ujinga jamaangu.
今朝有酒今朝醉，
Ishi maisha ya kifalme.
须尽欢。
Chochote unachokihitaji fanya. Ulinzi upo. Anaambia hapana. Leo nataka kuweza kupiga pombe tu, sio kokeni. Kaambia poa. Utakavyo wewe. Wacha mimi nijishtue. Baba akagusa geji.
屌你老母！
Akamwita bwana mkubwa, anaweza kumuita Suya. Kwamba waambie vijana chochote wanachokihitaji, wale wanywe,
只要批貨，到時
waenjoy vya kutosha.
你走全世界嘅順豐渠道。
Sababu kama ni pesa, pesa zipo, na hizi pesa natafuta kwa sababu yao. Kwa hiyo kila mmoja ajihudumie vile anavyotaka. Wewe njoo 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 hapa. Taza anayechagua mwanamke yote ambaye leo nataka aweze kuburudisha usiku wa leo. Yupi anakufaa? Chagua chagua chagua, yupi anakufaa?
我呀，
Ambaye mimi namtaka ni mmoja.
谁呀？
Yupi? Huyu hapa atanifaa kwa usiku wa leo. Huyu?
不要会挑的，这个我最喜欢，
Ndio aliweza kuvutia.
我最喜欢，怎么办？
Haya. Nenda kamburudishe Taza vile anavyotaka. Udogo akawa amemind. Kwa sababu demu anaweza kuchukuliwa na Taza ni demu wake. Kapigwa kibao taarabu. Taza naye akapokea kwake haya. Mkale raha dogo akawa amekasirika mno. Kwani jamaa anaondoka na demu wake, lakini Taza kumchukua mwanamke kamchukua kiakili, sio kwamba anahitaji kuweza kwenda kufanya naye tendo lolote la ngono. Haya, shangaa namuona bro tena yuko hapa. Kaja kufanya nini? Unajua kuna issue ya siri inaweza kuendelea kati yake na huyu jamaa. Au bwana kuja kwake hapa ni kuhakikisha kwamba anamlinda Taza. Lolote bali si likaweza kumkuta. Kwa sababu ameshaanza kupata pata mashaka. Lolote bali inawezekana kuweza kutokea. Taza anamjua mtu huyu. Na anajua kuja kwake hapa kaja kwa sababu ya mazungumzo. Sasa atakutana naye vipi? Binti kuingia ndani akachojoa. Punguza basi uzito, ngoja ngoja huyu.
先喜
Unajua starehe ya mapenzi siku zote ni lazima uweze kujiandaa.
บ่เห็น
Mbona mimi tayari nishaweza kujiandaa, kwani kuna shida gani? Kaambia hapana.
欢你的身
Nataka uweze kwenda kupiga maji kwanza.
อับแล้วนี่
Uoge ukae fresh, hatimaye mambo mengine yatafuata. Binti akaweka simu hapo, jamaa ikabidi kuweza kumsindikiza mpaka bafuni. Kumbe anamtoa kiakili. Aya, nenda kaoge. Mimi nakusubiria. Taza akafunga akasikilizia binti anaoga kweli. Akatoka akafungue mlango sasa kutana jamaa yake. Sasa kilichokuleta hapa nini?
我跟你说，
Nimekuambia kama nakuhitaji nitawasiliana na wewe.
话哥说，今天
Kuja namna hii endapo ikiweza gundulika kwamba mimi na wewe kuna issue inaweza kuendelea hapa, inaweza kuwa ni tatizo.
接下来我该怎么做？
Nini kitatokea kama utaweza kukamatwa? Watu sio watu wazuri, hawezi kukuacha salama.
这事来，
Akamwambia sihofii maisha yangu, bali nahofia maisha yako.
详细的事，
Sometimes unafanya kitu pasipo kuweza kujielewa, na kama utaweza kuwa makini, hili jambo litaweza kuingiza katika tatizo kubwa sana.
组织上可能是
Na ili kuweza kufanikisha kilichoweza kutuleta hapa, basi wewe ni mtu mwenye umuhimu mkubwa sana katika issue, sababu tayari umeshaweza kutengeneza uaminifu kwa watu wao kwa kuwasaidia juu ya kitu ambacho wanakihitaji, lakini mtu wa kuweza kukiua hichi kitu ni wewe, sababu umeshaweza kutengeneza balaa. Njia pekee ya kuweza kudhibiti hili swala, hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kuweza kuishi tena kwa muda mrefu, na pindi utakapoweza kupata nafasi ndipo utajua kwamba watu wao utaweza kudili nao vipi. Jukumu lako unapaswa kuweza kulijua.
说什么呢你？你快别！
Sasa naomba uondoke. Hayo tutaweza kuyazungumza baadaye. Nimekuelewa. Okay, kuwa makini, mimi naenda.
哎，好，我想求你个事儿，说你有手机吗？
借我用一下，我想给我妈打个电话。3年都没跟她联系了，她肯定想我的。
Ni mengi naweza kuyakumbuka. Kumbuka nimeondoka nyumbani muda mrefu.
我想告诉她一声。
Nawaza mengi sana kuhusiana na mamangu pia. Kwa hiyo mimi nikuahidi kwamba ni lazima niweze kutoka hapa nikiwa salama na hakuna jambo lolote baya litakaweza kutokea kwangu. Huwezi amini na Taza naye pia ni undercover. Ni polisi mpelelezi, ukimwangalia ni kama ndezi ndezi. Lakini Mr. King hajui. Huyu ni undercover mwingine tunaweza kumtambua. Wa kwanza anamuita Dalwa. Huyu sasa ni wa pili Taza. Alivyoona simu ya binti ikabidi kuweza kuichukua. Ni muda mrefu, miaka mingi imepita toka ondoke nyumbani. Mama kila siku analia akilaumu sana mtoto wake, kwa nini anafanya kazi ya kipumbavu namna hiyo, kwamba kazi ya upelelezi imemfanya kuweza kuondoka nyumbani muda mrefu.
喂，
Akapiga simu. Nani? Halo?
达子，
Mama akagundua ni mwanae Taza.
是达子吗？
Taza ni wewe? Taza mwanangu. Akakata simu. Kumbuka alitumia simu ya binti. Kakata simu na ile namba akawa ameweza kuifuta. Ile simu ya binti akairudishia pale pale alipoweza kuichukua. Hiyo ni sehemu ya tatu. Baba ikabidi kuweza kurudi zake kwa upande wa pili, anacheka cheka kama ndezi vile, tayari kashaweza kuenjoy nini na nini. Sasa jamaa alikuwa hajaondoka bado, baada ya kuweza kukutana Taza, naye alikuwa hapa amejichanganya katika party. Mr. King, Taza, vipi mambo yamekwenda fresh eh? Naona tayari umeshaweza kushughulika. Binti sasa toka zake bafuni. Anashangaa Taza iko wapi? Mbona kimya? Simu yake inaita. Mama kama kuweza kupiga ile ile simu kwa namba ya mwisho iliweza kumpigia. Binti anapokea simu, anasikia sauti ya mama akilalamika, Taza.
麻烦你叫一下达。
Lakini anasikia sauti ya kike. Anaambia, binti yangu, nafikiri Taza kanipigia simu muda si mrefu. Nadhani alikuwa na lengo la kuhitaji kuweza kunisalimia mimi mama yake. Tafadhali naomba uweze kumtafuta na uweze kumpatia simu. Mwambie nina shida tu ya kuweza kusikia sauti yake. Sasa binti sikabidi kuweza kutoka baada ya kuweza kugundua kumbe Taza alitumia simu yake na kumpigia mamake. Wakati binti anatoka, ujamaa kumbuka naye kamaindi kitendo cha demu yake kuweza kutembea na Taza kimapenzi. Akaona huyu binti amfuate huko huko. Sasa binti anakuja akimtafuta Taza yuko wapi? Jamaa akamchukua kibabe njoo huku. Nataka kumnyonya mate. Nitamwambia niache. Una shida gani? Kwa hiyo sasa hivi yule jamaa ana thamani kubwa sana kwa upande wako kuliko mimi, si ndio?
能给他电话。
Anaambia nampelekea simu kwa sababu mamake kampigia simu. Mamake anaambia ndio.
找谁呀？
Kampigia simu wakati gani? Nimekuta tu Taza katumia simu yangu ila hajaniambia. Jamaa alivyopokea simu,
找谁呀？
儿子，
"Hello, Taza ni wewe?
谁是你？
Kuna shida gani?"
你儿子是谁？
Jamaa akawa anasikiliza. Sasa jamaa akawa anaakti kama Taza. Mama akajikuta anaropoka. Kwa mwanangu, hiyo kazi ya kipelelezi ndio imekufanya wewe kuondoka nyumbani moja kwa moja na kunisahau mimi mama yako, hata kuweza kunipigia simu. Jamaa ndo akagundua kumbe Taza tuliokuwa naye hapa ni mpelelezi eh? Pumbavu. Anachomoa zana sasa kumfuata. Jamaa pembeni akawa ameweza kusanuka kwamba Taza kwa njia moja ama nyingine atakuwa ameweza kusanukiwa na huyu mtu kwamba ni spy. Sasa kabla hajapeleka taarifa kwa Mr. King, anasema lazima nimuue. Baba alivyosikia vile, kamkomba akamkili yule dogo pale pale mbele ya Mr. King akiwa anashuhudia, na ni kijana wa Mr. King, kavuta bomba. Binti kwa sababu naye pia ni mshahidi akampiga chuma kupoteza ushahidi. Yeye akakamatwa. Hiyo ni sehemu ya tatu baba. Sehemu ya nne inafuata. Mkale anakamatwa mbele ya Taza na Taza akiwa anashuhudia, hawezi kufungua mdomo wake kuweza kusema kwamba mtu huyu anamjua, kwa sababu jamaa anakubali kuweza kufanya kila kitu Taza kutokaweza kusanukiwa. Tayari kashaweza kumuondoa binti, ameshaweza kumuondoa na mpambe aliweza kusanuka ama kuweza kutambua siri aliweza kuisikia katika simu kwamba Taza ni mpelelezi. Sasa Mr. King akiweza kupata hizi habari, Taza amekufa. Kuliko Taza aweze kufa na kazi aliweza kutumwa ajaimaliza na serikali. Jamaa anakubali kuweza kubeba ule msala, kama ni kufa ni bora afe. Lakini Taza kumaliza kilichoweza kumleta hapa. Ni mwisho katika sehemu ya tatu, usikose sehemu ya nne inafuata. The King nikwambie sina la ziada.
Bye bye.